Na naomba Lissu, katika ukombozi wa taifa hili hahitaji kuongea kwa upole hata kidogo. Upole wa Mbowe ndio umetufikisha hapa. Tunahitaji kumumunya maneno. Nimemsikiliza sana ndugu yangu KG kwa sababu ni mchungaji na msamehe, kwa sababu alikuwa anaeleza hasira ya Lissu, lakini nimkumbushe kama Yesu mwenyewe alikasirika akapiga watu. Leo KG anajaribu kuwa mwema zaidi kuliko Yesu mwenyewe. KG nisamehe sana.
Samahani, samahani baba.
Ndiyo mzee.
Kama Yesu mwenyewe alichapa bakora au mijeledi, sasa sembuse Lissu katika kukemea uongo, katika kukemea wezi, katika kukemea wabadhirifu. Unless huyo mama aliongea habari ya Lissu kuwa mkali, labda hakuwa amepata taarifa kamili Lissu anakuwa mkali kwenye nini. Mimi ningemuuliza yule mama pale ambapo mtoto wake aliyemzaa mwenyewe kwenye tumbo lake au kutoka kwenye tumbo lake, alafu amekuwa mkubwa kidogo, anaingiza vidole kwenye macho ya mama na yakoroga kama mayai, huyo mama tumuone kama atakuwa mwema na kuwa mpole. Kwa hiyo mambo mengine nadhani watu wetu hawaelewi nini wanakizungumza. Watu wetu wengi hawajui siasa ni nini, hawajui tunapigania nini. Hao tuwasamehe, lakini tusiwe wapole tukawa kama mtu unaingiziwa kidole wewe umenyamaza tu, mtu anakung'ata ulimi wako wewe umenyamaza tu. Upole wa namna hiyo hata Mungu hataki. Ndugu zangu, Lissu kuwa mkali, mimi nafikiri bado hatujampata mtu mkali zaidi kwa mazingira tulionayo. Kama tunaibiwa, alafu yule anayepaswa kulinda mali yetu anasema, alafu anaishia pale, alafu sisi tunaishi kwenye mazingira magumu kwa sababu wabadhirifu wameachwa na aliyeko kiongozi. Lissu nitamwambia aongeze hasira zaidi ili nchi hii ikomboke. Kama kwa mtu mwingine kuikomboa nchi hii ilikuwa inahitaji miaka 10, kwa Lissu tuweze kuikomboa ndani ya miezi 3 ya kwanza. Kama katiba mpya ilikuwa inaenda kuchukua miaka 10, kwa Lissu tupate katiba mpya ndani ya miezi 6. Ni lazima tuwe na vigezo vya namna hiyo, unless hatujui tunapigania nini. Ndugu yangu, ndugu zangu, sisi Watanzania ni watu wajua, hatujui tunataka nini, hatujui tunapigania nini, ndio maana tunakorogana wenyewe. Ruge, huwezi kutaka katiba ukasema no reform, no election, alafu unataka tubembelezane. It's strange. Watanzania, yani mnanisikitisha kweli kweli, hatujui tunataka nini unless tumeingiliwa hapa na watu wa ajabu. Kwa hiyo hao wanaotumia hao maneno labda ni wale ambao hawataki tupate yale tunayotamani Watanzania. Hao ni haki yao, ni wajibu wao kusema lugha hiyo. Ndio maana ni lazima tuwatenganishe kondoo na mbwa mwitu. Kama hatuna vipaji vya kutenganisha mbwa mwitu na kondoo, ukombozi hatutaupata hata siku moja. Na tumeambiwa wako kati yenu wanafanana na mbwa mwitu na kondoo, kumbe wamevaa mavazi ya kondoo ya mbwa mwitu. Rugo, hayo ulikuwa hujawahi kusikia. Watakuwepo hapa kati yetu, na sisemi ni kila moja.
Wengi wa watu wetu, 90% ya watu wetu wanatumia maneno ambayo hawayaelewi. Kwa hiyo na mimi nawasamehe, lakini ile 5% ambayo inatumia maneno itapeleka hivi, itapeleka hivi, itapeleka, ni wale agents wa serikali na agents wa Samia. Mnaogopa hata kuitamka hayo? Mimi nawapa pole, nawapa pole, na naomba Lissu katika ukombozi wa taifa hili hahitaji kuongea kwa upole hata kidogo. Upole wa Mbowe ndio umetufikisha hapa. Tunahitaji kumumunya maneno. KG, tuache kubembelezana. Tukibembelezana uhuru wa nchi hautapatikana. Tukibembelezana hatutapata Tanganyika iliyo huru wala Zanzibar iliyo huru, tukapata labda Tanzania moja iliyo ya pamoja. Hatutapata tukibembelezana. Hatutapata maisha yanayostahili binadamu duniani. Sisi Tanzania hivi tunajihesabu ni binadamu, lakini tuko hivi kwa sababu ya hao watu ambao wanatuuza hivi, wanatupeleka kona ile, wakituuza tena kwa vingine. Hayo mnayoita maneno matamu ndiyo yaliyotufikisha hapa. Mimi kwangu Lissu awe mkali zaidi, alimradi tunapata uhuru wa Tanganyika, tunapata uhuru wa Zanzibar, kwa sababu hata Nyerere asingekuwa mkali tusingepata uhuru wa Tanganyika. Sitaongelewa Zanzibar, so unajua process tofauti ilitumika. Kwa hiyo ukali, unazungumzia ukali gani? Unatumia neno ukali iliyotoka kwenye dictionary ipi? Nitawasamehe kama nilivyosema, watu wengi hawaelewi, na kwa sababu hawaelewi, na Mungu ametuambia wale ambao hawaelewi tuwasamehe, lakini tuwaelimishe ili tusije tukaangamia wote pamoja. Ndio maana nimekuwa mkali kwa KG kwa kutafuta maneno ya kubembeleza na kujaribu kumpamba Lissu. Lissu hahitaji kupambwa. Lissu anaweza kujieleza mwenyewe, atajitetea mwenyewe, na ni katika ukali tutaweza kutekeleza no reforms, no election. Tukibembelezana hapa hayo maneno, baadaye tutaenda kumlaumu Lissu. Kumbe Lissu amefanya kazi yake, nyewe mnavuta nyuma. Wale mlioko Ulaya mnaelewa. Farasi mnamfunga mdomo, mnaingiza kamba katikati ya mdomo, alafu katika spidi yake ikizidi unamvuna mdomo, alafu unamuumiza, alafu hujui kwamba umemuumiza. Kumbe ulichotaka ni wewe mwenyewe ujiokoe, kwa sababu spidi yake ilikuwa kali. Ubinafsi wetu, hayo yote ni mambo ya unafsi wetu. Sasa moderator, mimi niombe, nilikubali tu ili kuliweka sawa hilo swala la ukali wa Lissu, lakini toka asubuhi kwa bahati mbaya nilikuwa kwenye bodi ya CCBRT, ndio nimetoka kama nusu saa tu iliyopita. Kwa hiyo sijawasikiliza na sijui leo siku nzima imeendelea nini, wala sijasoma mitandao. Kwa hiyo ningependa niseme hii iwe ni salamu kwenu nyote kwamba ninawapenda, kwamba niko pamoja nanyi, kwamba niko makini kusikiliza kauli zinazotumika hapa, na nadhani sasa lazima tukemeane tunapotumia lugha ya kubembelezana. Lazima tukemeane kwa sababu hatuna tena siku 21. Sijui kama tunayo siku 21 ya kwenda kwenye uchaguzi. Tukibembelezana hapa unaambiwa ukicheka nyani watamaliza mabua yote, tutabaki na mabua. Nadhani ndio msemo sahihi wa Kiswahili.
Tukicheka na nyani, nyani watamaliza mahindi yote mbele ya macho yetu, bado tunacheka. Kwa hiyo ninaomba na niwashauri tena, tuwe wakali inavyowezekana. Tena tuwe wakali kwa wale ambao tunawatambua ndio wanaotuvuta nyuma. Farasi angelikuwa ana akili ya ziada kidogo, we ambaye unafunga mdomo kwenye sijui inaitwaje ile kamba inaitwaje kwa lugha sahihi, ile inawekwa katikati ya mdomo wake na unaumiza hata saa nyingine ulimi wake. Farasi angekuwa amepewa akili, inaitwa gidamu. Asante sana baba kwa Kiswahili kizuri. Farasi angekuwa na akili kidogo, wala hata kusikiliza, atapiga teke na anaweza kutoboa tumbo lako. Ni bahati tu Mungu amemtengeneza hivyo. Lakini binadamu amepewa akili, binadamu sio farasi. Sasa badala ya sisi kutumia busara na akili tuliyopewa ya kuunganisha nguvu zetu pamoja, tukaenda vita pamoja kama jeshi la kawaida linalojua kujilinda, sisi tunaanza kupambana na yule yule ambaye tunataka atupeleke mbele. Kwa mimi Ruge niseme nimeingia tu kuwasalimia, nawapenda sana, tuko pamoja katika vita hii mpaka mwisho wa vita, lakini naomba niwaombe tuwe askari wa kweli, tusiwe kama tunakuwa kama mamba. Mamba akilala kwenye mawe, hasa wale wanaofugwa, hata wale wa baharini au kwenye maji, mamba anakutazama. Kwa wale wasiojua, naomba siku nyingine mtafute mahali, hata wale wa kwenye zoo tu. Mamba anakutazama, anatoa chozi, utadhani amekuhurumia, kumbe analia, anatoa machozi kwa sababu nyama imemponyoka. Kwa ni lazima tuwe sisi, kwa sababu tulipewa akili ya kutumia katika mazingira tofauti tofauti, tutumie akili zetu ili tunapojadiliana mahali kama hapa, tunatafuta ukombozi. Embo tuwe makini, tuombe hekima ya Mwenyezi Mungu kama ile ya Selemani. Tutafute hekima. Huyu anazungumza hivi, analenga nini? Anataka kutusaidia? Anataka kuturudisha nyuma? Anataka kutupeleka peponi au porini? Au amezungumza haya akiwa na akili sahihi, au ametumwa, anatumia lugha laini sana kutulainisha? Lazima tuwe na akili ya njiwa. Lazima tuwe na akili ya njiwa. Njiwa ni ndege ambaye hana makosa, hataki kumdhuru mtu yoyote au hata kiumbe kingine. Atakula wale wadudu tu ambao kweli ni chakula chao, hangaiki na wengine, haui ovyo. Busara ni muhimu sana kwa hatua tuliyofikia. Lissu nimekaa naye. Lissu nimekaa naye kama mwanasheria wa chama. Lissu niliyomjua kama mwanasheria wa chama ndiye huyu ninayemwona leo, kwa sababu Lissu kama jambo sio sahihi hajui kujificha. Lissu hawezi kuvaa uso wa furaha wakati unafanya, atakukemea. Kama ana uwezo juu yako atachukua hatua za kisheria. Huyu ndiye Lissu nayemjua. Sasa leo nataka nimwambie kwamba Lissu, punguza hiyo. Lissu amesema ninaenda kufanya, nachukua hatua ya kufanya reform kwenye makao makuu ya chama. Unategemeaje Lissu aliyesema anaenda no reform no election, alafu utegemee kwenye chama chake akute kuna wizi tena? Anasimama wapi? Lissu aliyesema hiyo kauli hadharani atasimama wapi hadharani Ameshasema no reform in election, kwa sababu kwenye election kuna wizi, kwenye wizi kuna, kwenye uchaguzi kuna ubadhirifu, alafu kwenye chama chake kuna sura hiyo hiyo ya ubadhirifu, ya wizi wa kura, ya watu wanaenda kununuliwa, kuna rushwa kubwa. Unategemea Lissu afanye nini? Ndugu zangu, nawashangaa, unless hamuelewi mnafanya nini, unless mnafanya hayo mnayofanya ni kwa makusudi, unless ni agents. Sasa mimi sitaki kujua nani ni nani. Mimi kazi yangu ni kukemea kama Yesu alivyosema, wewe Beelzebub sogea. KG, kama nimekosea nisahihishe. Beelzebub sogea, shetani kaa mbali, kwa sababu hata shetani alimpeleka Yesu jangwani kwa siku 40.
Alimwambia Petro,
Alimwambia Petro, ndio ondoka.
"Rudi nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu."
Asante baba. Alimwambia we shetani, rudi nyuma, bila kumumunya maneno. Sasa leo tuwaite na nyinyi ni mashetani. Ndugu zangu, na sisi tuanze kuitana ni mashetani. Kwa hayo niliyosema, Lissu anataka kwenda kusafisha makao makuu, alafu tutafuta maneno ya kubembelezana, inaingia akilini. Ni afadhali Lissu akae arudi Singida, aende kugombea ubunge wake kwenye jimbo lake, alipwe mishahara ya serikali, alikae na wajukuu zake, kuliko kumfanya Lissu eti kumwambia punguza ukali.